Mimi ni incoming MCA kule Orera Ward, na mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba hii mambo ya viti, hii mambo ya kung'ang'ania viti isifanye ubaki maskini. Mimi nang'ang'ana huko na hiyo kiti ya Orera Ward na sijawahi tumia hata shilingi yangu moja. Wenzangu wameuza posho mill, wameuza mpaka kanga, wameuza mpaka zile ng'ang'a. Speaker. Sasa na mimi sijaanza mbio. Mr. Speaker, mimi sijaanza mbio. Mr. Speaker, mimi hii ya Orera Ward hii naona pesa ya kisiagi imeisha. Pesa ya ng'ang'a pia imeisha. Hiyo kiti mimi naenda kuchukua. Juu mimi nitatoka na hizi media hapa na mimi najua kuongea Kiluhya. Umejua yeye huwa anachukua wenye hawajui kuongea Kiluhya hapa. Anachukua songa songa. Anaenda kusema the reason why. Waluhya wasikii hiyo, Mr. Speaker. Mimi natoka hapa naenda pale na watu wawili wenye wanajua Kiluhya. Wanaongea kidogo kidogo, nagawa unga, juu Mluhya bila unga hapo huwezi pata kiti, Mr. Speaker. Mimi naenda kuchukua hiyo kiti. Mr. Speaker, Mr. Speaker. Hiyo ni introduction, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nikiingia kwa mada, nimesikia mtu ameleta mada ya SHA hapa. Hiyo mada ya SHA nilisema siwezi ongelea. Wewe ukitaka kujua kama SHA inafanya ama haifanyi, kufa ama ugonjeke. Ujue kama SHA inafanya, Mr. Speaker. SHA iko kazi. Na ukitaka kujua huwezi jua kama hujagonjeka. Huwezi jua. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, nimesikia mtu amesema hapa ati Winnie amefungia Oburu Odinga ofisi. Mr. Speaker, Winnie Odinga alikuwa mtoto ya Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga alishakufa. Winnie ako na right ya kufunga ofisi ya baba yake, lakini bora tu asifungie certificate ya ODM hapo ndani. Certificate Oburu anatembea nayo nje, hata kama anatembea hivi, nimeona mtu ana explain ako na hiyo certificate kwa mfuko na uwezi mnyang'anya juu magoons wote Wajaluo wako nyuma yake. Mr. Speaker, kitu ambayo inanisumbua hii Kenya, wenye wanapiga Ruto na wenye wanasupport Ruto ni hii kabila mbili ambayo inaitwa Wajaluo na Mluhya. Sijui tulilaaniwa nini? Na kuna wazee wanachukua blame game yao wanatuletea hapa Jacaranda. Mimi nilisema ukipata hii rika yangu kurudi chini ana complain ya kwamba Ruto hafanyi kazi. Mr. Speaker, hiyo maneno naweza sikia kidogo. Lakini kupata rika ya Ruto pia unapea platform hapa. Anasema, "Oh, Ruto hatupei kazi." Kazi gani unataka? Kama Kibaki hakupea kazi, Moi hakupea kazi, Uhuru Kenyatta hakupea, si hata hii yetu ngoje kidogo, kwa sababu hizo zote hujapata kazi, Speaker. Mr. Speaker, hizi ni blame games. Mtu mzee nimeona hapa anatusi Oburu Odinga na amebakia 2 years afikie Oburu Odinga. Huyu ni mtu ametoroka majukumu nyumbani. Sasa anaongea hapa ndio watoto wake waone Ruto ndiye anafanya mteseke. Si Ruto, ni baba yenu. Wakati Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka kuambia Mr. Speaker, nataka wazee, watoto wa huyu mzee wanione, muwatch video. Baba yenu si ati Ruto anawanyang'anya pesa. Baba yenu hana kazi, ananyang'anywa nini? Kitu yenye baba yako anafanya hapa, wakati yenye Ruto alikuwa anatafuta pesa, yeye alikuwa anatafuta wasichana wenye wako na mafrembanya. Kula mafrembanya yenye baba yako alikuwa anatafuta. Hizo mablame games hatutaleta hapa. Mimi nikiona kijana mdogo akisema Ruto peani kazi, Mr. Speaker, hiyo nakubaliana nayo kwa sababu Wajaluo, mimi najua tabia zetu. Kwa ule mwenye amesoma, hataki kazi ya mkono. Wako hapa watu ukiangalia wamevaa suti hapa. Na ukipata Mjaluo mwenye hajasoma na hana akili, pia ni guni kama mimi. Anatumia kifua, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi kitu inanibore kwa hii serikali, wenye wa kwa Ruto wanasema two term ni watu kama ukina Nywele SOS. Na wenye pia tear gas inawaangukia, tear gas ikirushwa, pia ni Wajaluo wanasukuma Rigathi Gachagua huku. Umejua hao ni wenye hawana akili, wanataka kulipwa. Magoons wa Rigathi Gachagua. Hakuna goon Kikuyu mwenye anaweza kubali kufuata Rigathi Gachagua. Hakuna goon Kikuyu kwa sababu Wakikuyu wote sasa wako Muthurwa wanasumbua na Kanjo. Sasa wenye wako na Rigathi Gachagua ni Wajaluo, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, juzi Rigathi Gachagua amesema, si ni watu wa koti kubwa hapa. Mr. Speaker, juzi Rigathi Gachagua amesema ya kwamba yeye anaenda kusimama president, Mr. Speaker. Sijui hiyo kura atapata wapi. Na huyo ndio mtu ambaye analeta hii shida yote. Hata mimi huyu maskini yenye niko nayo ni Rigathi Gachagua ameniletea. Mimi nilikuwa naomba Mungu, Mr. Speaker, kama Mungu aliye mbinguni anatusikia, Mr. Speaker, Juu huyu jamaa hajatoshea kitu ya president. Huyu jamaa anafaa kuwa nini, radio reporter. Kwa sababu mtu yeyote akikufa, Rigathi Gachagua anajua. Huyu jamaa chukuliwa aende afanye kwa Radio Mayienga ama Radio Ramogi. Mtu akikufa anatuambia ya kwamba Raila anaenda kufa before Raila atangazwe. Hiyo ndio kazi ya Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mimi ningeomba Mungu, Mr. Speaker, Mungu afunge tu mawe mahali ifuatange tu Rigathi Gachagua juu ametushinda, Mr. Speaker. Mahali atasema tu harambee, hiyo mawe inamwangukia inamuua, Mr. Speaker. Huyo mtu ndio shida ya Wakenya tu.
Sawa, sawa.